Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji ambaye muda huu umeungana pamoja nami mahali hapa. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili yako na nikukaribishe siku ya leo katika chaneli hii. Hili ni darasa la kutiana moyo, kuombeana na kushauriana. Mara kadha wa kadha tumekuwa tukijifunza masomo mbalimbali, lakini masomo mengi yenye jumbe za kuinuana, kutiana moyo na kufarijiana, kwa sababu katika dunia hii kuna mambo mengi sana. Lazima tutiane moyo, lazima tuombeane, lazima pia tushauriane. Siku hii ya leo Mungu amenipa neema kukufundisha hatua tano zitakazo kusaidia, zitakazo kuwezesha kushinda majaribu, vikwazo, mapito unayoyapitia. Kila mmoja wetu inawezekana kuna mambo anayoyapitia, kuna changamoto anazozipitia. Sasa katika somo la leo ni somo ambalo litakusaidia wewe unayepita katika kipindi kigumu, unayepita katika majaribu, katika vita, ni jinsi gani ya kuweza kushinda. Jambo la kwanza, natamani leo wewe ambaye unapita katika kipindi kigumu, wewe ambaye unayepitia changamoto, unayepitia vikwazo, tambua ya kwamba wewe ni mshindi. Huu msimamo utakaokuwa nao ndani yako, utakao kuonyesha kwamba wewe ni mshindi, utakusaidia sana. Hata kama unapita kwenye kipindi kigumu, basi unajitambua ya kwamba wewe ni mshindi. Kwa ndani yako kuumbike picha ya ushindi katikati ya yale ambayo unayapitia. Sijui unapita katika mambo gani, inawezekana mengine ni magumu, mengine ni mambo ambayo ukiyatazama hauoni mwanga wowote, lakini kuwa na picha ya kwamba mimi nashinda yote yale ambayo nitakayokutana nayo mbele ya safari yangu ya mafanikio. Ikiwa ni dhiki nitashinda, ikiwa ni changamoto nitashinda, ikiwa ni tabu nitashinda, yakitokea majaribu nitashinda, iwe napita kwenye kipindi cha mateso, ndani yangu kuwe na picha inayoonyesha kwamba mimi ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili litakalokusaidia kushinda kwenye hizo changamoto, vikwazo na matatizo mbalimbali, natamani uweze kujua ya kwamba kila mtu anapitia nyakati ngumu. Tunatofautiana tu nyakati ambazo tunakutana na hizo nyakati ngumu. Kwa hiyo tambua ya kwamba wewe sio mtu wa kwanza kupita katika hiyo changamoto. Wewe sio mtu wa kwanza kupitia vita. Usiseme kwa nini ninapita hapa, kwa nini ninapitia wakati mgumu. Yaani usijitazame kana kwamba wewe ni mtu wa tofauti sana. Hapana, wewe ni mwanadamu kama walivyokuwa wanadamu wengine, na wapo wanadamu wanayoyapitia magumu kama ya kwako, au waliwahi kuyapitia magumu kama ya kwako. Kwa hiyo unapopita kwenye kipindi kigumu, ndani yako tambua ya kwamba wewe ni mtu kama walivyokuwa watu wengine, na kama wengine waliwahi kupitia magumu, hata wewe pia utayapitia hayo magumu. Hii itakusaidia sana ili uweze kukabiliana na huo wakati mgumu unaopitia. Njia mojawapo ya udanganyifu ambao shetani anauleta kwako ni kukufikirisha kwamba hayo matatizo uliyokuwa nayo ni ya kwako peke yako. Anakufikirisha kwamba huo wakati mgumu unaopitia ni wewe tu ndiye unayepitia wakati huo. Hayo mapito unayoyapitia ni ya kwako tu peke yako. Hapana. Kila mtu anapita kwenye kipindi kigumu kwenye maisha yake. Tunatofautiana tu nyakati ambazo tunayapitia magumu, lakini kila mtu ana sehemu anayoipitia. Siku moja nilienda hospitali nikiwa naumwa, na kiukweli nilikuwa naumwa sana, lakini nilipofika pale hospitali, wakati nimekaa na subiri daktari niweze kuonana naye, alipitishwa mgonjwa mmoja ambaye alikuwa na hali ngumu sana, alikuwa na hali mbaya sana. Kwa kutazama hali ya yule mgonjwa nikapata nafuu Na sikuenda tena kuonana na daktari, nikaondoka kurudi nyumbani. Nikatambua ya kwamba kumbe kuna ambao wanaumwa zaidi yangu mimi. Unaweza ukapita kwenye nyakati ngumu ukasema, kwa nini napita hapa? Pengine hata basi ningepoteza maisha yangu, pengine Mungu hanipendi, pengine basi ukawaza vitu vingine vigumu kabisa. Lakini nataka nikuhakikishie, siku utakayokutana na mtu ambaye anapita kwenye nyakati ngumu zaidi yako, utajitia moyo na uendelee mbele na safari. Hii inaonyesha ya kwamba katika ulimwengu huu kuna mapito ambayo sisi wanadamu tunayapitia. Tunatofautiana tu vipindi vya mapito hayo na ukubwa wa pito la mtu anayepitia. Hii ikutie moyo ndani yako. Usifikirie ya kwamba hilo lililokupata ni wewe tu peke yako. Yaani usijione ya kwamba labda umemkosea sana Mungu ndio maana hilo limetokea. Hapana. Mapito amewekewa mwanadamu ili aweze kupita. Magumu amewekewa mwanadamu ili aweze kukutana nayo. Lakini tunamshukuru Mungu hata kama tunapita kwenye magumu, Mungu ametupa neema ya kushinda katika hayo magumu ambayo tunayoyashinda. Zaburi ya 34 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, mateso ya mwenye haki ni mengi, sio machache. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humuokoa na hayo mateso. Kwa hiyo mateso ya mtu mwenye haki, mtu anayemtumikia Mungu, mtu ambaye anamtegemea Bwana, mtu aliyejitoa maisha yake mbele za Mungu, Biblia inasema mateso ya mtu huyo ni mengi, sio machache. Lakini neema ya Mungu iliyopo ndani ya huyo mtu, hata kama atapita kwenye hayo mateso, lakini Mungu atamsaidia na hayo mateso hayatamshinda huyo mtu, bali huyo mtu atayashinda hayo mateso. Usikate tamaa. Inawezekana unapita mahali pagumu, usikate tamaa. Na usijitazame ya kwamba unapita hapo pengine umemkosea sana Mungu. Usiwe na huo mtazamo. Usijinenea kwamba pengine Mungu amekuacha. Hapana, Mungu yupo pamoja na wewe. Mateso yako yatakuwa mengi, vita yako itakuwa kubwa, pito lako litakuwa gumu, utapita kwenye nyakati zingine, utachomwa na miiba, utasikia maumivu makali, moyo wako utajawa na machozi, utakuwa na uchungu, utakuwa na huzuni. Lakini neno la Bwana linasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamuokoa nayo. Mimi ninakuombea majira haya neema ya Mungu katika hilo pito unaolipitia. Ninakuombea majira haya nguvu ya Mungu katika hilo pito unaolipitia. Sijui unapita mahali gani, sijui kuna gumu kubwa kiasi gani ndani yako, sijui moyo wako una huzuni mkubwa kiasi gani, lakini ninalo neno moja tu ambalo Bwana amenituma majira haya: mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humuokoa na hayo mateso. Ninakuombea neema ya Bwana kukuokoa katika hilo teso. Kwenye hayo magumu Bwana akuokoe. Kwenye hiyo vita Bwana akutoe hapo salama. Kwenye hiyo shida Bwana akutoe hapo mahali hapo salama. Usife kwenye hiyo shida, kwenye hiyo vita usife. Bwana akutoe ukiwa salama, maana ni salama mikononi mwake tukiwa naye. Ni salama, anatuepushia na shari, anatuepushia na shida. Hata kama adui anaweza kuangamia kwetu, tunaweza kupita kwenye magumu, lakini magumu hayatatuangamiza. Tunaweza kupita kwenye vita ikawa kali, vita ikawa kali, tukapita kwenye mateso, mioyo yetu ikaumizwa, miili yetu ikaumizwa, lakini Bwana akatuokoa. Nami ninakuombea Bwana akuokoe, Bwana akuokoe kwenye hilo teso, Bwana akuokoe kwenye hiyo dhoruba, Bwana akuokoe kwenye hiyo vita. Kwenye hiyo vita Bwana akutoe salama, usivunjike moyo. Unaye Bwana, unaye Mungu aliye hai. Mungu hawezi kukuacha. Mungu atatembea pamoja nawe katika maisha yako, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji, nikushukuru kwa kunifuatilia kwa dakika hizi chache ambazo tumekuwa na somo hili, lakini usikose kufuatilia sehemu ya pili la somo hili. Mungu akubariki, na kama ni mara yako ya kwanza, karibu usubscribe channel hii. Amani ya Yesu iwe pamoja nawe. Amen.